Wakazi wa Mikocheni A jijini Dar es Salaam wameeleza athari wanazozipata zinazotokana na mfereji wa darajani kutojengwa kingo zake wakati serikali tayari imeshatoa fedha kwa ajili ya ujenzi huo. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wametupia lawama kwa ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Mikocheni kwamba ingepaswa kufuatilia kwa wahusika ili kujua ujenzi huo ni lini utaanza.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana mtu kutembea leo. Na hii habari naomba iwafikishie, iwaguse, iwakute hawa wahusika wa mtaro. Huu mtaro umechimba tangia mwezi wa 6 mpaka hii leo. Lini watakuja kujenga?
Tunashauri serikali kama anaweza kufanya utaratibu waje kutuwekea miundombinu ya maji taka, waweke miundombinu ambayo italeta faida kwa wananchi wa wakazi wa hapa.
Hata hivyo, afisa mtendaji wa kata ya Mikocheni ambaye alihojiwa na Kurasa hii leo, Bwana Salumu Mzaganya, amesema pesa za ujenzi huo zipo tayari. Kinachokwamisha ni wahandisi wa manispaa kuchelewa kutoa picha za michoro inayoelekeza namna ujenzi huo utakavyofanyika.
Tayari fedha tunazo ofisi ya kata, ila bado tunasumbuana na mainjinia hawa uliowaona, kwa maana kwamba watupe mchoro ambao ni mchoro ambao unaweza kutekelezeka katika ujenzi. Athari zake ni wakati wa mvua kusababisha mafuriko, kwa sababu takataka nyingi zimejaa katika mfereji huo kama unavyoona, na watu wameunganisha katika maji machafu wanayapitisha humo humo kwenye mfereji. Sasa tukijenga kitu ambacho ni imara na kutia sheria imara, watu watashindwa kupenyeza ule uchafu katika huo mfereji na kufanya mfereji kuwa madhubuti na kuepuka mafuriko ambayo yanaweza kuwa athari zaidi kwa wakazi wanaozunguka mfereji huu.